Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Section namba 5 ya sheria ya uanzishwaji wa COSTECH, na mwanasheria yuko hapa atatusaidia, kifungu kimoja cha section 5 subsection 1 ambayo inaitaka COSTECH kusimamia masuala ya research, inabainisha kwamba COSTECH itakuwa inahusika na masuala ya scientific research, na ndicho ambacho ile sheria imekizungumza pale. Sasa swali langu ambalo mimi nataka kufahamu ni kwamba je, kwenye hii scientific research ambayo sheria imewataka nyinyi msimamie, opinion poll ni moja kati ya hizi scientific research, yani opinion polls scientific research? Kama ni hivyo, kama opinion polls ni scientific research, je, ITV huwa wanaomba kibali kwenu COSTECH kwa ajili ya kuendesha opinion poll yao ambayo inaitwa Kipima Joto ya kila siku? Hilo swali langu la kwanza. Lakini huu utafiti ambao au haya maoni yaliyochapishwa na Twaweza hivi juzi si mapya. Twaweza wamekuwa wakitoa hizi sauti za wananchi kwa siku nyingi. Wamekuwa wakitoa sauti za wananchi kuhusiana na hali ya elimu, wamekuwa wakitoa maoni ya wananchi kuhusiana na rushwa, wamekuwa wakitoa maoni ya wananchi kuhusiana na katiba. Swali langu ninalotaka kufahamu, Dokta, ni kwamba hawa Twaweza wakati wanataka kufanya hizi opinion polls ambazo wamekuwa wakizifanya, je, walikuwa wakiomba vibali kutoka kwenu? Na kama walikuwa hawaombi vibali kutoka kwenu, je, mbona hamkuita waandishi wa habari au kwa nini hamkutoa barua kwa Twaweza kwamba watoe ufafanuzi sheria, kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao?
Sio mara ya kwanza kwa COSTECH kuwasiliana na wadau wetu, na nimesema kwamba tunasikitika kwamba barua za kiofisi zinakwenda kwenye mitandao, sio kawaida. Na imani hata kule Mwananchi mnaandikiana barua za kiofisi, hata kuja COSTECH kutudai bili zenu haziko kwenye mitandao. Kwa hiyo mlivyonipigia jana sikuthibitisha kwa sababu barua sijaiona, na barua tumepeleka kwa mdau wetu, hatukupeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukinipigia nithibitishe ilikuwa ni vigumu kwa sababu sijaiona. Sasa leo watu wangu wameifuatilia, wameiona kwamba kweli ni barua yetu, ndio maana nathibitisha. Ndio maana jana sikuthibitisha kwa sababu nilikuwa sijaiona bado, na mitandao ya jamii haikuwa sehemu yake. Nafikiri tuelewane hivyo. Swali lako la pili, nadhani kama bado nilivyosema kwa mara ya kwanza kwamba sio mara ya kwanza kuandika barua hizo, na Twaweza sio mtu wa kwanza kuandikiwa barua hiyo ya namna hiyo, sawa, ila huwa haziko kwenye mitandao. Hii kwa nini imekuja ni swali jingine ambalo na imani kwamba vyombo husika vinaweza vikafuatilia na kuona kwamba nani kaipeleka na kwa nini. Lakini cha msingi sisi tunaangalia taratibu zikoje za kusajili utafiti hapa nchini. Sasa hilo la kwamba hii ni opinion poll, hii sio, nadhani tukianza kuongelea ile barua kabla wao hawajajibu sio sahihi. Mimi sio mwanasheria yuko hapa, lakini nadhani sio sahihi kwa sababu tuwape nafasi wao kujibu. Na kama nilivyosema, kama isingeni mitandaoni, hilo swali usingeniuliza na usingejua kwamba tumewaandikia barua. Kwa hiyo nadhani kwamba tukiongelea hiyo, kwamba tukianza kuspeculate kwamba ile yako ni kitu gani, wao wenyewe ndio wana majibu. Sasa ukishatujibu, kama kuna haja ya kuja kwenye media tutakuja, lakini otherwise nafikiri kwamba sio sahihi kuongelea nini barua ambayo tumepelekea wadau na hawajajibu bado.
Nijibu swali langu. Nimesema kwamba opinion polls, scientific research. Nataka unifahamishe tu hili kwa sababu tunajua kwamba wanachokifanya Twaweza zile ni opinion poll, na kama ni scientific research, nimeuliza ITV wanakuja wakiomba kibali hapa kwa ajili ya kufanya opinion poll yao ya Kipima Joto.
Swali jepesi kwamba opinion poll ni kwa maoni yako au kwa maoni ya Twaweza?
Kwa maoni yenu nyinyi COSTECH.
Hatujasema kwamba ile ni opinion poll, hatujasema hivyo.
Dokta, mimi swali langu nauliza, opinion polls ni scientific research?
Kipindi cha Twaweza kwamba hatujawahi kukiratibu na hatujawahi kuandikia barua. Sawa? Hatujawahi kuandikia barua. Kwa hiyo opinion poll ni opinion poll, research ni research.
Opinion poll sio scientific research.
Opinion poll inabaki kwa opinion poll, research inabaki kwa research. Sawa? Na barua yetu imesema pale pale kwa maana ya kwamba tunaomba mdau wetu, ndio maana nasema sitaki kuiongelea, ajieleze.
Ajieleze.
Sasa majibu yake ndio yatakuja na kusema kwamba nini nini nini. Na kama nilivyosema kwamba kama isingeenda mitandaoni leo tusingekuwa hapa. Sasa nani kapeleka mitandaoni na kwa nini? Hiyo ni jambo jingine kwamba ambayo COSTECH sio mandate yake. Ila tunasikitika kwamba barua za kiofisi zinakwenda kwenye mitandao ya kijamii. Ila jibu lako ni kwamba opinion poll inabaki opinion poll, na hiyo hatuiratibu.
Twaweza wamekuwa wakifanya hizi sauti za wananchi si mara ya kwanza. Kutoka kwako tupende kufahamu sheria ambayo umeikoti ambayo imeanza kufanya kazi ilianza mwaka gani, na tafiti ambazo Twaweza wamekuwa wakizifanya hizi za sauti za wananchi ambao wanatumia the same methodology, kwa nini huko nyuma hamkuwahi kuwaadhibu?
Headlines zipo siku zote ila zinakuwa reviewed na wanajua taratibu.
Wamekuwa wakifanya tafiti mfano hata za elimu, amani, lakini walitoa tafiti kama hizi wakisema rais anakubalika kuliko mgombea mshindani wake wa wastani. Hamkuandika. Wametoa utafiti wakisema
Waambie wamewauliza, je, kama walikuwa wamepata kibali.
ushawishi au kukubalika kwa rais kumepungua, mmeandika barua. Hamuoni kwamba ni tashwishi huko zinatokea huko kwa kutokea huko? Lakini wengine wanasema kifungu ambacho umekikoti cha sheria, mimi sio mwanasheria, ambacho umekikoti sio chenyewe. Chenyewe ni kipi? Na hicho ambacho umekikoti kinasemaje?
Kama alivyoongelea mkurugenzi mkuu Dr. Amos Nungu, sidhani kama hii press conference leo imeitwa specifically kwa ajili ya Twaweza. Press conference ya leo imeitwa kwa ajili ya kuclarify taratibu ambazo COSTECH inafanya kwa ajili ya kutoa vibali vya utafiti. Lakini hatuko hapa kuongelea barua ya Twaweza. Tuko hapa kuongelea taratibu zinazotumika na COSTECH katika kutoa vibali vya utafiti. Na kama ulivyosema, tuna guidelines ambazo siku zote zimekuwa zikitumika na hiyo kamati husika ambayo inapitia michakato yote hatimaye kutoa vibali vya utafiti. Taratibu zimekuwepo siku zote na hatimaye mwaka huu zilikuwa reviewed. Kwa kama wewe unazoangalia ni zile ambazo zimekuwa reviewed, lakini taratibu siku zote zipo. Sheria ina provide hivyo na imeanzisha hiyo kamati na ni kamati ya board na kuna guidelines na kanuni ambazo zinatumika. Twaweza sio mara yao ya kwanza kufanya tafiti, ni mara zote wanafanya tafiti, na kama hiyo barua mnayorifaa imeonyesha kabisa ni tafiti ngapi wanazozifanya Twaweza wameziombea vibali COSTECH. Kwa hiyo tusingependa kuongelea barua ya Twaweza, lakini kama mna maswali general kuhusu taratibu za kuomba vibali vya utafiti COSTECH, ndo tunaweza tukajibu maswali hayo.
Dokta, kwenye barua ambayo mmeandika mmeweka appendix na mkaainisha research nne ambazo Twaweza waliomba vibali. Those were pure scientific research. Zile kwenye ile appendix hakuna sehemu hata moja ambayo mmeainisha Twaweza kufanya opinion poll kwa ajili ya kukusanya maoni kuhusu katiba au kuhusu rushwa.
Hiyo ya mwisho ni scientific.
Ina maana kwamba kama ulivyozungumza kwamba scientific research na opinion polls ni tofauti, na walichokifanya Twaweza ni opinion poll, rais anakubalika au hakubaliki.
Usisisitize atuongelee Twaweza, sisitiza hivyo hivyo.
Kwa nini sasa, kwa nini
Sisitiza sisi tunaongelea taratibu na sio Twaweza.
inakuwa hivyo?
Mwandishi, swali lako nalielewa, lakini ninachokiogopa ukisema hapa ni kwamba tunaanza kujadili barua yetu ambayo tumepeleka kwa mdau wetu na bado haja respond kwetu. Sasa tukianza kumuongelea kisheria sijui, lakini nafikiri sio sahihi. Na hilo swala la opinion poll ni la kwako. Sasa mpaka wakijibu wao ndo tutaliongelea kwa opinion poll kisio. Lakini sasa hivi tuliacha hilo kwa sababu kwamba wewe ndio unasema opinion poll. Lakini kikubwa tunasema kwamba kama umeangalia kwenye barua yetu, natumaini unayo, tumesema kwenye kumbukumbu zetu hatuoni research yako. Sasa ngoja akijibu atakavyojibu tutaanzia hapo. Lakini ukianza kama opinion poll, hayo ni maoni yako.
Nashukuru, tufunge.
Cha kwanza, sawa? Lakini cha pili, kuna mdau hapa aliuliza swali kwamba huko nyuma hatujawahi kumwandikia. Kama nilivyosema, barua za kiofisi huwa haziendi kwenye mitandao. Kwa hiyo kama tushakumwandikia ni siri yetu sisi na wao. Sasa ni barua za kiofisi.